Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bwana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kumjibu mama yake na Diamond Platnumz kwa kauli ambayo kiukweli imezua utata mkubwa sana na gumzo mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sasa mwanadada Zuchu ameanza kuwa na kiburi kwa mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya kuonekana kwa bwana mkubwa Diamond kama vile anampenda kupitiliza mwanadada Zuchu na kuonekana kwamba Zuchu ndo kila kitu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Diamond hawezi kuishi bila mwanadada Zuchu. Ndio maana mwanadada Zuchu bana ameamua sasa kupata kiburi na kuanza kuwajibu watu wa karibu bwana mkubwa Diamond ikiwemo mama yake na Diamond kwa hii kauli ambayo ameizungumza huko Dubai siku ya juzi bana alipopandishwa jukwaani na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ikumbuke kwamba hivi sasa Diamond na mwanadada Zuchu bana bado anaendelea kula bata huko Dubai na kuendelea kusambaza picha zao mbalimbali wakiwa pamoja na video clips zikionyesha kwamba wakiwa na furaha kubwa sana. Hii ni baada ya siku chache tu ambazo tumekuwa tukitambulishwa kwamba mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond bana wamerudiana, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba Diamond bana hawezi kuishi bila mwanadada Zuchu, na Zuchu naye pia alishaweka wazi kusema kwamba hawezi kuishi bila bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo wawili hawa bwana kiukweli kuwaachanisha imekuwa kazi sana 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 na ni kazi ngumu mno, kwa maana kwamba hili limethibitishwa na mamake Diamond Platnumz hii kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya kila siku kutengeneza mazingira ya kuachanisha Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, lakini jitihada zake zimekuwa zikigonga mwamba. Na ikumbuke kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz ameachana na mwanadada Zuchu bana, alikuwa karibu sana na mamake mzazi, hapo namzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba mamake na Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kukaa na Diamond ili kumpoteza mawazo yale ambayo alikuwa akiyawaza kipindi ambacho ameachana na mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa naye karibu mno. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimshangaa sana mamake na Diamond Platnumz kwa haya ambayo anafanya na kuanza kuwa na mashaka sana, kwa nini Diamond na mamake wamekuwa karibu sana, na kwa nini mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana wanawake bwana mkubwa Diamond mpaka kutengeneza kufanya mazingira ambayo yamefanya kupelekea mwanadada Zuchu kuachana bwana mkubwa Diamond, mpaka watu kusema kwamba mamake Diamond bana ndio ambaye amewachanisha Diamond na Zuchu. Sasa hatuelewi ana maana gani, na sisi tunafahamu kwamba mama Dangote bwana Diamond ni mtoto wake. Sasa kwa nini anakuwa anampangia wanawake wa kuoa, lakini vile vile kwa nini amekuwa akimtengenezea mazingira ya kumuondosha Zuchu hapo nyumbani kwa mkubwa Diamond, ana mpango wa kukaa na yeye na Diamond? Ni kitu ambacho for sure kiliibua hisia kubwa sana kwa mashabiki pamoja na mamake na Diamond, na kuweka wazi kusema kwamba ni ngumu sana yeye kuishi na mtoto wake, lakini ameamua kukaa karibu na mwanaye kwa ajili ya kumliwaza na kusema kwamba hata kama Diamond asingekuwa na mwanamke yoyote yule, lazima yeye angekuwa naye karibu, kwa sababu Diamond ni sehemu ya maisha yake na hakuna mtoto wa kiume ambaye anaye zaidi ya Diamond na anampenda kupita maelezo. Sasa kwa hizi ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii ni kauli ambazo kama vile za kuleta udanganyifu na ni kauli ambazo sio nzuri kwa upande wa mama na mtoto bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana baada ya haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kubwa zaidi bana ni siku ya jana huko Dubai bwana, baada ya mwanadada Zuchu bana kutoa kauli ambayo for sure imezua hisia kubwa sana, na hii ni kutokana na juzi alipopanda jukwaani kuzungumza kusema kwamba akimpenda Diamond bana inatosha na wala hayuko tayari kupendwa na mtu yeyote mwingine, kwa maana kwamba kama Diamond anampenda na kumuelewa na kumsikiliza, basi sidhani kama anaweza kumsikiliza mtu mwingine yoyote yule hapa duniani. Kwa hiyo Diamond ndio sehemu ya maisha yake na Diamond ndio kauli yake. Kwa hiyo Diamond anapozungumza hakuna kitu chochote kingine ambacho kinaweza kukaingilia kuzungumza kupitia Diamond, endapo kama tayari ameshatengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Zuchu inatosha. Sasa kwa kauli hii ya kusema kwamba akimpenda Diamond inatosha na wala hajali wala hasikilizi kwa mtu yoyote yule ambaye aoneshe upendo kwa namna yake, na kwa upande wake basi yeye anachozungumza ni kusema kwamba Diamond ndo sehemu ya maisha yake. Sasa kwa kauli hii bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba mwanadada Zuchu ameamua kuzungumza hivi, hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba mamake mzazi wa Diamond bana siku ya juzi alishakuulizwa juu ya ukaribu wake na Zuchu na kusema kwamba hajawahi kumpenda Zuchu hata siku moja. Sasa baada ya kauli hiyo, huenda ikawa labda mwanadada Zuchu ndiye ameamua kumjibu mamake na Diamond kusema kwamba yeye akipendwa na Diamond tu inatosha na wala hahitaji kupendwa na mtu mwingine yoyote yule. Kiukweli imekuwa kama vile bado wamekuwa wakiendeleza vita zao katika jamii, licha kuwa watu wengi walizungumza kusema kwamba hivi sasa familia ya bwana mkubwa Diamond, especially dada yake na Diamond pamoja na mamake, kama vile wametengeneza mazingira ya kujiweka karibu sana na mwanadada Zuchu chini kutokana na kile ambacho kinaendelea ya kwamba Jaribu kutumia nguvu kubwa sana kuachanisha Diamond na Zuchu, imeshindikana. Ndio maana sasa wanaamua sasa ni bora wawe karibu na mwanadada Zuchu. Sasa yamekuaje tena juu haya ambayo yanaendelea baina yao? Kwa hiyo imeonekana kwamba Diamond pamoja na Zuchu na Zuchu pamoja na mamake na Diamond wamekuwa ni watu ambao wakiendelea kurushiana maneno hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kila siku iitwayo leo. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba mamake na Diamond hataki kumuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na mkubwa Diamond, especially katika swala zima la mahusiano bwana. Kitu ambacho anatamani kwamba Zuchu aendelee kuwa wasafi kama vile mfanyakazi bwana mkubwa Diamond kama alivyoletwa na mamake. Hapa namzungumzia Bibi ya Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo swala la yeye Zuchu kujiweka katika swala zima la mapenzi ya bwana mkubwa Diamond imekuwa kama vile ni kielele chake tu, lakini kweli ni kwamba familia ya Diamond haimtaki mwanadada Zuchu awe karibu na bwana mkubwa Diamond tena katika swala zima la mahusiano bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana na kumake headline kinoma noma kwa hiyo ya kijamii bwana, baada ya hizi kauli mbili ambazo zinaendelea kulindima hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, tukianza mwanadada Zuchu akimjibu mamake na Diamond kusema kwamba akimpenda Diamond tu inatosha na wala hahitaji upendo mwingine kwa mtu yeyote yule. Lakini kwa mamake na Diamond alishazungumza kusema kwamba hajawahi kuwa karibu na mwanadada Zuchu na wala hakuwahi kumpenda Zuchu hata siku moja, kwa maana kwamba au ni sababu ya yeye kuwa karibu na Zuchu au ni sababu ya yeye kuwa na upendo na Zuchu, na vile vile hajawahi kuwasiliana na Zuchu. Ni kitu ambacho kinazua hisia kubwa sana kwa kijamii na kumeka mjadala mingi sana kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Sasa unadhani juu hizi kauli ambazo zinaendelea hivi sasa kwa kijamii baina ya Zuchu na mamake na Diamond, hii vita inaonyesha kwamba itaisha kweli juu haya ambayo yanaendelea au mpaka pale ambapo Zuchu atakapoachana na bwana Diamond? Na unadhani kwamba ni kweli Zuchu na Diamond wanaweza kaachana, na una uhakika na unaamini kwamba inawezekana Diamond bana akamuoa mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea? Drop ya comment hapo chini, tutapita na video ya hope enjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kaza kwa trend Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bwana. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia, sina la ziada. Vivyo nakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.